Huyu dem hata sijui kwa nini alikuwa anang'ang'ana kuja Amerika. But this is what happened, eh? Aha. Ni ka spoiled girl. Babake ako na pesa, kwao wana pesa. Hata alikuwa aende university, sijui kama alienda. But hiyo university yenyewe hakuwa amequalify, but of course, Kenya ukiwa na pesa, utaenda shule yote unataka. So huyu dem alikuwa dem kubash sana. Kubash mbaya. Lakini somehow alipatana na watu wana fill mambo ya green card na akafill. Na guess what? Yani, wengine wenye wanataka hiyo green card hawakuwin. Yeye mwenye hakuwa hata anafikiria mambo ya hii green card akawin. Na yeye mwenye kwao ana uwezo, anadhania hiyo green card anyway, alikuwa akidhania, maybe mpaka leo anadhania hiyo green card was such a big deal. 'Cause at the end of the day, hii story ilimuaffect mbaya sana. Aya, dem akawini green card. Akaanza ma process, process, process. Mambo ya medical, sijui nini, hizo vitu zote, mi sijui nini watu hufanya. Mi husikia kuna process refu between upate barua kuwa umewin green card na saa ile umepata hiyo visa, huwa na process refu sana. Sa huyu dem alikuwa pia na mabeshte wake wanapenda happy. Hawa madem, believe it or not, walikuwa wanapewa hata do, wanaenda hata South Africa. Wanaenda South Africa ati kama tourist, alafu kuingia kwa maclub za huko na kurudi Kenya. Hiyo ndio ilikuwa maisha yao. Yaani, watoto wa Karen, muna tabia ingine. Yaani, unachoma almost half a million kuenda happy South Africa kucheza amapiano. Hey. Alafu unarudi ka umechoma half a million, ile half a million nahitaji sahi. Niko hapa Amerika, lakini ninahitaji half a million shillings. Na we unaenda aki walai, unaichoma, unaichoma na pombe na ndege na South Africa, unaipeleka huko kwa watu wa yote inang'oniwa na South Africa, na umeniacha hapa na manjaa zangu, nahitaji hiyo 500,000 shillings. Oh my God. Hawa mademu walikuwa noma, lakini pesa iko. Mababa zao ni wadosi. But this happened somehow. Hii kitu inaitwa green card na hii kitu inaitwa America, yani imeconvince hata watoto kama hawa wadosi kuwa it is better than anything else on this earth. Ndio nimwambie America huwa imejibrand poa. It's all about branding. Kama green card ita convince msichana kama huyo aone kama green card ni mbinguni na anaishi in the land of milk, honey and gold. Yani, yeye hata wa leo I'm sure hana shida. Ni zile family unapata cousin yako anaishi Karen, cousin yako mwingine anaishi Lavington, mwingine ako Kileleshwa. Yani hakuna watu kwa family yenyu wanasemekana wako chini hata kidogo. Wako fiti. Msichana kabla ya kuenda interview ameona hii kitu imeingiana juu yeye kani sponsoring America. Ati unatafuta sponsor America. Wako na pesa kwa account, alikuwa akuje budake atapeana tu bank statement. Seme, "Nitalipia huyu mtoto wangu asettle vizuri America," so, na ako na relatives USA. Alikuwa hata na relatives wengi USA. Enda tu kwa mtu wa Karen ama mtu wa Runda Runda, waulize, "Hey, uko na relatives USA?" Watakuambia wengi kuliko wenye niko nao hapa. Lakini unapata aki, hii kitu inaitwa green card ni strong, sababu it's strong in terms of branding. Sababu mi ningekuwa dem kaa huyo na nijue kweli venye America iko, hata singewahi jaza green card ya nini. Hapa ni kukuja tu venye anatua huko South Africa, Ni kutua hapa tu, akininyima visa, kwani Europe haiko, kwani China hayuko? It's not any bigger difference. Like, actually, hizo manchi zingine ziko fiti sana in terms of shopping na nini nini na tourism. Yeah, hapa tu ni dola iko strong. But dola kaa ni strong hapa, wao Kenya wako nayo nyingi zaidi kuliko hata watu wa hapa. So, hey, my friends, msichana hivi ndio alidu. Kabla aende embassy, sijui mambo ya visa na nini, akapewa idea na wasichana wenzake, ni aje, tuende Dubai tukapige sherehe. Ndio ukipata visa unajua unatoka immediately. Ndio at least tukuwe tumehappy, tukuambie kwa heri vizuri. Hawakuwa na ubaya. By the way, hawa madema hawakuwa na ubaya. Wanapenda happy. Na si ati walikuwa na drive while drinking at any one point, wanadriviwa, wanachukua mataxi. Actually, happy zao ni za Zanzibar, happy zao ni za South Africa, Dubai, wanaenda Europe saa zingine kwa macousins wao. So, wameona mbele. Lakini sasa hii green card imeleta confusion. Wakasema tuende Dubai tukachape bashment ya mwisho kabla uende America. Msichana wetu aliona, yeah, that's the best news ever. That's the best news ever. My friends, walifika Dubai, wakaendaenda kwa zile desert, ile kuchapa zile four wheeler kwa desert, ma restaurant wanakula kula. But one night, actually, a night before they left Dubai, this is what happened. Wakaenda club. Wakaenda club na Wakenya wengine wa hapo tu Dubai. Mabeshte wao, sijui kama ni relatives, lakini mabeshte wao. This is what happened. Wakakutana na Waarabu fulani wamekuja happy. Lakini hawa mademu wetu ni wajanja. Si ati mademu watakutana na watu strangers waende kulala nao. Hawa Arabu walikutana nao club na wakaanza kudance na wao, wakaanza kusocialize, wakakunywa kunywa. Waarabu wakauliza, "Ni aje, si tuende na nyinyi kwa hoteli?" Mademu wetu wanajielewa, wanajinau. Ni watoto wa wadosi kwanza, wamefunzwa hizi vitu, wanajua hawawezi danganyika na vitu ovyo ovyo. Umedanganywa na mtu ati ni rangi nyeupe kidogo, amedanganya msichana wetu wa ghetto aende nini, aende na yeye. Wasichana wengi hufall for that. Unadanganywa na mzungu mzungu, mwarabu mwarabu, umefall for that, umejikuta huko umebebwa. Haikuwa kesi hivi. But what happened? Arabu akaambia, "Ni aje, ni aje? Nyinyi shikeni namba, hata kesho tunaweza patana, si ndio?" Na waka switch numbers na wakapigiana simu. Unajua venye mnapigiana simu kwa WhatsApp, nini nini, ndio msave namba za each other, ndio kesho mnaweza hook up. At least mwende mahali mchana, hata kaa ni huko kwa madesert kula happy. Then wasichana wanajinao, si wa kubebwa bebwa ovyo ovyo. Na Waarabu wetu wakachomoka. Haya, club ikaendelea kidogo, akakula happy yao, ikakuja ni wao kutoka. Kabla watoke, somehow wakaona club imewashwa mataa, zile full sasa, zile kumeacha kuwa dark, na hizo ma blue red red za club zikawashwa mataa, ni kaa kunakaa mchana. Ei bana, wakashindwa, ala, mbona wameasha, si ati club ilikuwa ifungwe, imewashwa tu mataa 'cause something imehappen. Makarao wamekuja na wakaambia watu wa club, "Washeni lights na tuna seal milango yote, mtu asitoke kwa hii building." My friend, wasichana wakaona makarao, wakakam wengi bana. Ama wasichana ndio walikuwa one of the few black people around there, na wengine kaa wawili na jamaa hivi. Wote walikuwa Wakenya. Makarao amekam direct kwa wao, wakaambiwa, "Wase wangu, you guys, we are arresting you." But kabla wa arrest wameulizwa, "Nyi ndio mmekuwa na wanaume hizi?" Wakaonyeshwa picha. Akasema, "Tulikuwa nao hapa." Akasema, "Nyi mmekuwa nao hapa? Okay." Wakaanza kuanza kuincriminatiwa. Akaambiwa, "Nyinyi guys, you are under arrest. Sababu hawa wasee Ni macriminals wanafanya human trafficking. Na kama walikuwa na nyinyi, walikuwa na nyinyi mkifanya nini? Mulikidnapiwa nao? Hapana. Mulikuwa nao hapa hapa. Mulitoka nao wapi? Anasema tanga, wasichana wanasema angalieni kamera, hawa watu tumepatana tu hapa. Lakini hao makarao nini? Hawataki kusikia. Hawataki kusikia. Wasichana wameanza kuhaha. Wameshindwa ni aje. Walishikwa kaa watano wa Kenya mpaka station usiku wa manane. Walikuwa nadhania watakufa walai. Muko Dubai mumeshikwa na makarao. No reason. Mnaambiwa mulikuwa na watu wenye ni human traffickers. Hey. Wasichana wakaitishwa simu. Kuitishwa simu wanaangalia, si hata mna namba zao. Wasichana wanaambia makarao, hapana, mi nilipigia huyu for the first time ndio save namba yangu. Na pia nilisave namba yake cause kesho tulikuwa tu meet na wao. Kaambiwa no, hawa marafiki wenyu kesho wa meet na wao, tuliwashikia hapa nje tu. Wasichana walilala ndani. Msichana hata kupewa chance ya kupigia budake ama nani wake, walilala ndani. The next day ndio waliachiliwa. Msichana aliweza kupiga simu home, bla bla bla, nini hivi vile. Wote watano wakaachiliwa pamoja. Na wakaambiwa mkiingia Dubai msikuwe mking'ang'ana, msikuwe mkisocialize na watu hamjui, sababu you guys bado you are under investigation. Watu wangu, kumbe hao makarao walikuwa wamekaa wanawak, wanaitwa Interpol, wanawak na Interpol au International Police, sijui kama wanaitwa Interpol, wanaitwa aje watu wangu, wanawak na international investigators. So hata kama waliachiliwa, somehow majina zao zilichukuliwa na zikawekwa kwa database fulani. Wasichana walifurahi sana, waliachiliwa na makarao, wakapanda ndege yao mpaka Kenya. It was a story to tell. Actually walifika Kenya wakasema that was an adventure, na wakasema Dubai hawakanyagi tena. By the way, Dubai ni kubaya watu wangu. Pale hampendwi kaa watu weusi. Sijui, one stupid thing about Africans. Patia Muafrika a million shillings leo, 50% of them, the first thing watadu, watatafuta passport. Yani akipata pesa, the first thing ni kuescape nchi. Second thing, watatafuta visa ya kwenda Dubai kwanza wakule happy, ama watafute mahali wa escape na waende kutafuta job, ama I don't know. Kitu ya kwanza huwa ni kutafuta passport. Nika Afrika tumerogwa, si wote hutaka kuhepa huko, si wote nika, hey, hawa leaders wetu wametufanyia mbaya. Leaders wetu wametufanyia mbaya. Mpaka hata mimi mwenyewe kurudi home, si ati ninarudi bila uoga. Nina uoga watu wangu, si ati sina uoga, lakini nitarudi tu na hiyo uoga. Si ati sina uoga, naweza jikuta mahali na bad place. Ninaenda nikijua ninaweza jipata hapo. Imenitake a very bold heart kudecide kurudi Kenya. Na kuwa bold si kutokuwa muoga. Kuwa bold ni kukuwa muoga na kukuwa na future yenye hauioni vizuri na bado una move ahead. That is true boldness. Watu wangu, hey, sijui hizi visa na hizi passport, the need to get out of Kenya. Ni Kenya mbaya ama tumeibrand vibaya? Juu hii America imebrandiwa perfectly. Haya, tuendelee na story. Msichana alirudi home akasettle. Siku ya kwenda kuchukua visa, aliulizwa na ofisa, ulikuwa Dubai? Eh. Ninaona hapa you are under investigation for things, ulikuwa umebrush shoulders with suspects wenye wako ndani already, wenye wako suspected of human trafficking. So we are not going to give you this visa now, but we are going to wait until further clarification. We will call you.
My friend, huyo msichana alipigia embassy mara zingine kaa 20, akangojea almost 2 years akingojea kupigiwa simu ya kuenda kupewa visa yake. Mpaka wa leo visa haijaipatikana ya kukuja Amerika. Simple. Ni venye hakuambiwa huyu msichana visa yake ilikansoliwa. Kwa nini? Jina yake ilipatikana mahali pabaya sana. Kwa nini? Alibrush shoulders tu with the wrong people. Bahati mbaya akakuwa arrested. Bahati mbaya ilikuwa case international. Bahati mbaya ikaripotiwa kwa database ya USA. Ndio hiyo akanyimwa visa suddenly. Anaambiwa tu, "We go, come back, we will reach out to you." Mpaka wa leo msichana aliachana na mambo ya visa eventually. I guess anaishi maisha yake Kenya. Hii story ni kupewa nimepewa, but msichana anaishi maisha yake mzuri. Ni watoto wa wadosi. Ndio maana at the beginning nimeshindwa in the first place. Hii green card ulikuwa unakimbilia ya nini? Unadhania msichana ungekuja hapa ungepata any better life than hiyo yako? Wewe uko 21, gari ni yako, yaani gari ni yako, umepewa under your name na budako, na si gari hivi hivi, ni gari ya maana, na ikizeeka kidogo utapewa ingine. Kama ni biashara, budako atakuanzishia. Kama ni university, utapelekwa yoyote, hata Amerika ungepelekwa. Ni venye sasa ni kama Amerika umechoma. I don't know what will happen. Budako ni mdosi, maybe atafix vitu. I don't know ka kuna udosi ufix visa ya America. I don't know. That's how well branded America is. Watu wangu, is all branding. America ndio dollar ni strong, but ai, hapa tulikuwa tunaongea na mabeshte wangu jana tu, wenye tunarudi nao Kenya. Nauliza, mumepelekwa mbio hivyo venye nimepelekwa mbio na mabeshte wenyu? Wananiambia mabeshte wetu 90% wanadhania tumechizi tunarudi home. Yaani ni kaa kurudi home ni kaa kukufa. Ni kaa umeamua unakufa. My God. Kwani Amerika ina nini watu wangu? Well, like we said, ni comfortable. Mi niko hapa, AC yangu ime break. Juu mi rent, nina rent. Landlord wangu amepewa bill karibu ya 5K juu AC ime break. Lakini hao watu wa AC wamekuja mbio, wameifix, tumerudi laini. So I'm like, guy, the level of comfort hapa ni noma. I guess hiyo ndio imeweza watu, na hiyo ndio, na pia the level ya venye America imejibrand. Ukiingia America, kila mtu anaona ni kaa you are above them and better than them in a way. Ndio maana hata tukikuja Kenya, tukitoka America, unatreatiwa special na watu wanajaribu kutoa kapesa kako kwa mfuko. Ni hiyo branding America imejipe. Only to come and realize hiyo pesa lazima uipiganie. Of course, it's better than Kenya. Kenya vibarua ni ngumu na hulipwi poa. Lakini hapa vibarua ni ngumu, lakini hiyo pesa unalipwa hata kaa si poa, ukiunganisha hapa na pale, uipange Kenya, it is worthwhile. Lakini ukisema ni kuipanga huku, only 2% to 5% maybe hapa Kenyans huenda wamekuwa high level people, very wealthy people. Wengi huend up tu na mamortgage, manyumba, watoto, kulipa shule, kulipa nini, raha, yani life inakimbia, inakimbia, inakukimbiza. By the time umeona umemaliza, umeona ushazeeka. Kenya at least utaenda kwa shamba ulime, utaketi nje the whole day saa zingine bila kufanya anything. Hata kama hiyo pesa haiko sana, ukijipanga tu vizuri hapa pale, ka uko America urudi home, I think unaweza kuwa better in Kenya. Well, see, I think everyone mwenye ameenda na amejipanga vizuri, they say they live it's like in heaven. But well, huyu msichana wetu hivyo ndio alilose green card yake before hata kabla ipate. Yes, watu wangu, kama wewe umewin green card yako ama una opportunity, Avoid vitu zingine. Ka hiyo kuendaenda club na maybe hata mimi niliblunder. Nilikuwa naenda club after niko na visa. Na the last weekend niliponyoka hivi. Mariamu ilikuja kwa esto ingine hapo Ziwani nikizurura zurura. Nikasikia, "Nyinyi hapo simameni ama tutwange nyinyi risasi." Maboy wangu wawili walisimama. Mimi nilifikiria visa yangu, ninaenda USA on Monday. Karao, afadhali niende USA na bullet kwa mgongo, itatolewa huko mbele, kwenye nasikianga madaktari ni wanoma. Mi nilichomoka. Na pia jamaa wangu Wesh alichomoka. Sijui alichomoka kwa nini, na hakuwa anaenda US. But watu wawili hapo tulikuwa nao mabeshte wetu, walilala chini. Baadaye ndio tukaanza kuwacheka. Walipigwa makofi, 'cause hawakuwa na do, hawakuarestiwa, lakini walitwangwa juu hawakuwa na do. Polisi wana hasira. Kama mtu hana pesa, si umuachilie aende. Unampigia nini? Walipigwa mabare pale, alafu wakaambiwa waende. After kulalishwa chini karibu 30 minutes. My God. But yeah, that's a story. Watu wangu, mkuwe careful. Mkiona opportunity around the corner, mkuange careful. Muone what can mess me up. Ni nini kitu mi hufanya yenye inaweza, wanaifanya carelessly juu ninaonaga tu life yangu iko hivi hivi. But ninaona a better future. Ni nini inaweza kuwa nafanya carelessly saa hii yenye inaweza nibomolea the near future opportunity? Jiulize hivyo. Hata saa hii watu wangu, jiulizeni, what are you doing right now that can mess you tomorrow? Because tomorrow no one knows what opportunity comes. Na ukiblunder saa hizi, unaweza jipatia roadblock huko mbele. Watu wangu, tafakari hayo. Mr. Sam the Creative, BananaLand Media, Good People Society. Na muangalie episode zangu. Nina hiyo series ya the, inaitwaje? Building the Dream. Inaitwa Building the Dream in Kenya. Muangalie hiyo series yangu. Iko tu kwa hii channel. Otherwise, nimetoka. Shukran.